Siku moja Bwana akanifundisha, akaniambia, shetani amekukosa kila njia, maana nimekutengeneza kwa gharama, lakini atakupata kwa jina. Unakumbuka nilifundisha hapa, nikamwambia Mungu atanipataje kwa jina? Akaniambia wewe unaitwa nani? Nikamwambia mimi naitwa Elibariki Mlombo Sumbe. Akaniambia hivi, Elibariki kwangu mimi nakuitaga Eli. Sikujuaga. Akaniambia wewe ni Eli. Akinitokea ananiambia Eli, nilikuwa nashindwa kuitika, ananiambia wewe unasemaga Elibariki, wewe ni Eli. Siku zote Mungu anaponitokea hajawahi kuniita Sumbe, anaitaga Eli. Nimetokewa na malaika kwa nguvu kubwa zaidi ya mara tatu. Wakijua akija kwangu anasema Eli, tuna neno juu yako kwa ajili ya Bwana. Eli. Siku moja ananiita, nasikia mwangu Eli. Alafu ule mwangu nasafiri, natafuta, natafuta, natafuta. Nashtuka kwenye ndoto. Alafu naangalia, alafu ile mwangu kajaa ile nyumba Eli. Baadaye nikamwambia Mungu, mbona nahangaika nani, ni pepo? Akaniambia huo ni udhihirisho wa roho, maana mimi ni roho, nimekuja kwako. Huo ni udhihirisho wa roho, unapaswa kutulia katika roho. Hasa akaniambia shetani anaandaa mlango wa kuja kukupiga, kukukamata kupitia jina. Nikamwambia jina la gani? Akasema sio la Eli. Akaniambia kwani jina unalofahamika hapa ni nani? Ni la Mlombo? La Eli? Niambia hapana. La nani? Sumbe. Eli wanaokujua? Asema wachache. Sumbe wengi. Asema basi hilo Sumbe, jina hilo mimi sikumpa. Hilo jina alipewa na mizimu. Babu yake wa babu yako waliabudu mizimu. Kwa hiyo walipokuwa wanakaa kwa huyo Mungu wao, walipomzaa mtoto anaitwa Sumbe, walimpa hilo jina Sumbe la mizimu. Sasa lino halali kwao. Na kwa sababu hiyo, ili wasipate nafasi, maana wanadai jina lao, itabidi nikupitishe kama alivyokupitisha Musa. Nilimwambia nitazuia sehemu yangu, utaniona kwa sehemu ndogo wakati napita kwa nyuma. Akanambia nitakupitisha patakatifu pangu, maana mimi ni moto ulao. Nitakupitisha na ile jina la Sumbe. Utakapokuwa unapita kwenye moto wangu, ninakuruhusu sehemu ndogo upite patakatifu pangu. Taruhusu kwa ajili ya lile jina, maana halitafutika, maana limefahamika, linajulikana. Na ukianza kuitwa jina la Eli, wengine hawataelewa. Nitalitakasa lile jina, lakini kwenye moto. Haleluya. Nikamwambia Baba, niko tayari. Kaniambia jiandae. Nikajiweka wakfu kwa Bwana. Saa hiyo anakuja kupita, ilikuwa ni kitu cha ajabu sana. Nikaona napita katika ulimwengu wa roho, lakini na jina lile la Sumbe ambayo lilikuwa linawekewa mashtaka, nikaona likaondolewa kwenye mashtaka, likalivalishwa sasa jina la Sumbe lililotakaswa likawa jina takatifu. Sema amina. Kutoka leo, hata kama unaitwa Inko, hata kama unaitwa Munishi, hata kama unaitwa Masanja, kutoka leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, na kupitia majina hayo mizimu imeletaga magonjwa kwa watu. Kupitia majina hayo wameletewa faraka, uhalali wameletwa masikini kwako. Kutoka leo napokwenda kumwomba Mungu, majina hayo yanaenda kupitishwa kwenye Mungu. Biblia inasema Mungu ni moto ulao. Bwana atashuka kama moto ulao kwa ajili ya majina, Na yale ambayo yana roho ndani yake, utaona watu watalipuka kama vile hawana akili nzuri. Mungu yuko kwenye operation. Leo ni siku yako. This is your day. This is your hour. This is your time. Leo ni wakati wako. Mpe Yesu makofi.